Ngambira, kwa hiyo unamaanisha ile ndoa ya juzi ile tu we usinidanganye na wewe. Wameachana, ilikuwa lazima waachane na wewe wale kama walifichana.
We Dasifa. Dasifa.
Abe dada, subiri nakutafuta, subiri mdogo wangu anisaidia.
Jamani. We Dasifa.
Unasemaje?
Yaani wewe hivi wewe kuna muda kweli unafanyaga kazi wewe?
Nachotaka nikwambie, sikia nikwambie kitu kilikuwa kinanichekesha hapa.
Maanake muda wote tena uko na umbea.
Yaani mwanamume alimdanganya, walidanganyana, walichumbiana. Walivyochumbiana wakadanganyana. Mwanamke yule dada akasema mimi unavyoniona sijawahi kuwa na mahusiano na sina hata mtoto yani wala sina nini. Na kijana akamdanganya. Wameshaoana. Mwanaume ana watoto watano na binti naye na watoto wawili mapacha, walidanganyana. Kumbe kutana kwa na
Sasa wewe hapo si nitakiwa ujifunze, sio kucheka. Hapo nitakiwa ujifunze kwamba yaani Dasifa ndivyo ilivyo.
maana yake Mungu alimpa kufanana naye.
Maanake maisha yako ukiishi ukiharibu haribu utampata yule yule aliyeharibu haribu. Kwa hiyo hapo sio jambo la kucheka, ni jambo la kujifunza.
Sasa mimi wananichekesha.